Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu, na tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwaka mpya. Mungu aendelee kutulinda na Mungu aendelee kutuongoza. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 6, tutasoma mstari wa 16 hadi 21. Ilipokuwa jioni, wanafunzi wake waliteremka hadi ziwani, wakapanda mashua ili wavuke kwenda Kafarnaumu. Giza lilikuwa limeingia na Yesu alikuwa hajawafikia bado. Ziwa likaanza kuchafuka kwa sababu upepo mkali ulikuwa unavuma. Wanafunzi walipokuwa wamekwenda umbali wa kilomita 5 au 6, walimuona Yesu akitembea juu ya maji, anakaribia mashua. Wakaogopa sana. Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumchukua Yesu katika mashua, na mara mashua ikawasili nchi kavu walikokuwa wanakwenda. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumtumainia Mungu katika kila jambo. Tukimtumainia Mungu, yote itaenda vizuri. Mada yetu ya leo, Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Ukisikia ni mimi usiogope, mtu anakupa hakikisho kwamba anajitambulisha kwako. Usiwe na hofu kwa mambo ambayo inatendeka. Usiwe na uoga wowote kwa vitu ambazo zinafanyika katika maisha yako, kwa sababu anayezifanya ni Kristo mwenyewe. Anayezifanya ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope. Atafika, atakutetea, atakupigania katika maisha, atakuokoa kwa njia moja nyingine. Kwenye somo letu la leo linaongea juu ya Yesu kutembea juu ya maji. Unaposikia Yesu anatembea juu ya maji, hii ni ushindi mkubwa ambao Yesu anatukabidhi. Niliwaambia na narudia kuambia kwamba katika huduma ya uponyaji, huduma ya deliverance ambayo tunafanya, mapepo ya baharini, marine spirits, mapepo ya baharini husumbua zaidi. Yaani yanakuwa tough. Ndio maana roho unasikia fulani amepata nguvu za baharini. Sasa Yesu anapotembea juu ya maji ni anaonyesha mamlaka yake juu ya maroho zote za baharini. Anaonyesha mamlaka yake yote, mamlaka juu ya nguvu za baharini. Hazina mamlaka juu yetu, hazina mamlaka juu yake. Kwa hivyo unapoitisha jina lake Kristo, unapoitisha jina lake, yeye mwenyewe hupambana, yeye mwenyewe hututetea, yeye mwenyewe hutupigania. Kwenye somo letu la leo tumeona kwamba ilipofika jioni, wanafunzi wake waliteremka hadi ziwani na kupanda mashua waweze kuvuka waende Kafarnaumu. Giza lilikuwa limeingia na Yesu alikuwa hajawafikia bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu ndio mwanga. Kristu ndio mwanga. Kama Yesu hajafika kwako, hakuna mwanga, unakuwa kwenye giza. Giza limeingia na Yesu alikuwa hajawafikia bado.
Kwa sababu mwanga ni Kristo. Mwanga ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu yeye ndiye mwanga mkuu, alikuwa hajafika. Nini nimetangulia hapa? Giza. Kwa sababu Yesu hajafika, nini inafanyika? Ziwa likaanza kuchafuka kwa sababu upepo mkali ulikuwa unavuma. Unaposikia ziwa kuchafuka ni kwamba mambo hayaendi vizuri kwa sababu Kristo hajafika. Mambo haiendi vizuri kwa sababu tumemwacha Kristo nyuma. Mambo haiendi vizuri kwa sababu Kristo hajashirikishwa kwa mambo ambayo inatendeka hapo. Inatupasa tusimwache Kristo nyuma, ati kwamba tunatangulia atatufuata. Hapana, ilifaa tuende naye. Ndio maana tumeingia kwenye giza na ziwa limeanza kuchafuka. Mahali ambapo nitakana tupite, mashua inatembea katika juu ya ziwa kwenye maji. Sasa kule ambako nitakana tupite, tufike kwenye tutakana tuende, kumechafuka. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yetu haiendi vizuri. Mambo yetu hayaendi vizuri. Ziwa limeanza kuchafuka. Ziwa limeanza kuchafuka. Mambo yetu haiendi vizuri, mambo yetu imeharibika, magonjwa ndio hayo, sijui vitu zinatunyonga, sijui nini, ndoto mbaya, vitu vichafu, kuchafuka. Aina yote ya uchafu unapata imeanza kuja kwako. Kwa sababu gani? Kristo hajafika, giza limeingia. Mkuu wa giza ni shetani, utawala wa kishetani. Shetani huwa anataka atawale katika kila sehemu zote za maisha yetu. Atawale katika uchumi wetu, atawale katika watoto wetu, atawale katika afya zetu, atawale katika ulimwengu, masomo ya watoto wetu, fedha zetu, vitu vingi. Hatutamkubalia aendelee kutawala. Na usiogope hata mambo inapochafuka, mambo inapoharibika, usiogope. Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kututetea. Mungu mwenyewe anajua jinsi kila ambacho anaenda kufanya ili kutuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kutuweka vizuri. Yaani wanafunzi wako kwenye safari au wanataka kuingia kwenye kuanza safari na ziwa linachafuka. Unataka kuanza project na mambo yako inaharibika. Unataka kuanza kitu fulani, mambo yako inaharibika. Inachafuka. Njia ambazo, mbinu ambazo nitakana utumie kuhakikisha umepata kile ambacho ulikuwa unataka, unapata, hizo mbinu zimeharibika. Hizo files zimepotea. Hizo files zimefichwa ama zimepotea ama kitu fulani kimefanyika kwenye faili zako kwamba mambo yako yasiende mbele. Mambo yako yasipige hatua. Wanataka ubaki mahali pamoja. Wanataka ubaki umestagnate mahali pamoja. Ndio ziwa kuchafuka. Mapepo yameinuka, vitu vimeinuka. Vitu ambazo zinapoinuka zinafanya mambo haiko shwari.
Mambo yako haiendi vizuri. Kila ambacho unafanya kupambana kuhakikisha kwamba umejikomoa, umejitoa katika hiyo shida, unapata haziendi mbele. Tumsifu Yesu Kristo, haziendi mbele. Tunahitaji huyu Kristo akatutulizie nini ili bahari, akanyamazishe mapepo ya baharini, akanyamazishe nguvu za baharini. Nguvu za baharini usicheze nazo. Tunapofanya huduma ya uponyaji tunajua tunaongea nini. Ziwa likaanza kuchafuka kwa sababu ya upepo mkali ulikuwa unafanya nini? Unavuma. Tutaendaje? Ziwa linachafuka, nitakana tuende, nitakana upiga hatua, mambo yako haiendi. Nitakana upiga hatua, mambo yako yafanya nini? Haiendi, nitakana isonge mbele. Wanafunzi walipokuwa wamekwenda umbali wa kilomita 5 au 6, walimuona Yesu akitembea juu ya maji anakaribia mashua, wakaogopa sana. Kumbukeni ziwa lilikuwa limeanza kuchafuka. Baadaye wanafunzi wanaendelea na safari, wameingia karibu kilomita 5 au 6 na wakamwona Yesu anatembea juu ya maji. Sio maji tofauti na ile ambayo imechafuka, ndio yale yamechafuka, lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, bahari haiwezi leta kubeba kichwa mbele ya Yesu. Yesu kutembea juu ya maji, amenyamazisha nguvu za baharini. He has power over nature. Yote, maji, anga, sakafu, kila mahali. Huyu Yesu yuko na mamlaka. Yuko na mamlaka na yuko na mamlaka makubwa. Kwa hivyo wanafunzi walimuona anatembea, anawafuata, anaenda kwenye wameenda. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hata kwenye ziwa ambalo limechafuka, usifikirie uko peke yako. Yesu anatembea, anakufuata. Atajiunga na wewe katika hiyo safari. Hivyo tunapopambana na vitu, usifikirie uko peke yako. Mungu yuko. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa wanafunzi wanamuona Yesu na wanaogopa. Kwa sababu gani? Si kawaida ya mtu kutembea juu ya maji. Waliogopa. Soma Injili zingine utakwambia walifikiria ni pepo, mzimu. Waliogopa. Sio kawaida. Lakini Yesu anapotembea juu ya maji, anaonyesha nguvu na mamlaka zake juu ya marine spirits, maroho za baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaambie hizi maroho za baharini zinapoinuka zinaleta ghasia, zinasababisha michafuko mingi, zinasumbua watu. Lakini Yesu amezinyamazisha. Wanafunzi waliogopa, ndio Yesu akajitambulisha kwao, ni mimi Yesu, msiogope. Mara ngapi Yesu anajitambulisha kwetu na bado tunaendelea kuwa na uoga? Hata kwenye misa tunaposhika Ekaristi tunasema, tazama mwana kondoo ndio huyu, huyu ndio huyu, mimi Yesu mwenyewe nakuja kwako. Siogope, songa karibu na mimi, Nakuja kukuokoa, nakuja kushika mkono. Uko mahali hatari, uko kwenye ziwa, huwezi toroka kwenye maji, utaanguka, utatoroka ukienda wapi? Huwezi toroka kwenye maji, utatoroka ukienda wapi? Usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kuna watu wengine wanaposali, unapoingia kwenye sala, umeanza kuzama kwenye sala, umeanza kuzama kabisa katika maombi, Mungu ameanza kufunulia vitu. Unapata mtu anasema, mimi nimeogopa Father, nilikuwa ninaingia nazama, Mungu anaanza kuonyesha vitu. Unajitoa kwamba hutaki uzame kabisa katika maombi. Acha kufanya hivyo, acha kuogopa the divine. Acha kuogopa Mungu anapotaka kukufungulia mambo. Acha kuogopa Mungu anapotaka kufungulia mambo. Yesu akawaambia ni mimi. Kwa hivyo kila wakati Yesu anajitambulisha kwako na mimi. Yesu akawaambia ni mimi, msiogope. Yesu anakuambia ni mimi, usiogope kwenye changamoto yote ambayo uko ndani, kwenye safari yote ambayo uko ndani, kwenye magonjwa yako, kwenye vitu ambazo unapitia, kwenye misukosuko, vitu, changamoto ambazo unapitia, Yesu anakuambia usiogope, ni mimi. Yesu anajitambulisha kwako. Mwana Padre Pio, Yesu anajitambulisha kwako, usiogope. Kwa hivyo usiweke uoga katika maisha yako. Usiweke uoga, usikatae kupiga hatua. Usikatae kupiga hatua katika maisha kwa sababu haujui ni nani anakuja kusaidia. Ni Yesu ambaye anakuja mbele yako kukusaidia. Ni Yesu ambaye anafika kukubadilishia hali yako. Anajua yote ambayo unapitia sio mazuri. Anajua unapitia maisha magumu. Anajua unapitia mambo magumu. Yesu mwenyewe atakuokoa na atakutetea katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuogopa Kristo. Tusonge karibu na Kristo. Tuwe marafiki wa Kristo. Sisi ndio tunamhitaji, tuko kwenye changamoto na yeye yuko tayari kutusaidia. Yeye yuko tayari kutuokoa. Yeye yuko tayari kututetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie sisi wote wana Padre Pio. Yesu anapojitambulisha kwetu kwamba ni mimi Yesu, tusimuogope, tusitoroke, bali tusonge karibu na yeye, atatuokoa na itupe matumaini katika safari yetu kwamba hatuko peke yetu, tuko na Kristo. Na kama vile na tukiwa na Kristo, ni yeye mwenyewe atatuongoza, yeye mwenyewe atatutetea na kutupigania katika maisha. Kwa hivyo yote ambayo tunapitia, tumtazame Kristo tukijua hatuko peke yetu, tukiomba tuendelee kutuongoza na kutupigania na kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akawaambia ni mimi, msiogope. Yesu anajitambulisha kwako kwenye njia ya neno, kwenye njia ya Ekaristi, kwenye njia ya wenzako ambao mnasali nao, kwa njia ya mapadri, njia ya watakatifu na maisha mazuri. Anajitambulisha kwetu akisema ni mimi, tusimuogope. Kweli tusiogope, hakuna dhara yoyote itatupata sisi. Tuweke matumaini yetu kwa nani? Kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwenye hili somo kwamba unajitambulisha kwa wanafunzi wako kwamba ni wewe, tusiogope. Mungu Kristo, kila wakati unajitambulisha kwetu kwamba wewe ni Kristo na tunaonyesha uoga. Siku ya leo umetuambia tusiogope. Mungu, tupe neema ya kuwa jasiri, ya kuwa watu ambao hawataogopa, watu ambao watakutumainia, watu ambao wataweka imani yao kwako. Mungu katuongoze, katutetee, katulinde, katupiganie katika maisha.
Tutetee katika kila jambo. Mara nyingi kwa sababu tunajitegemea sisi wenyewe, tunasahau kukutegemea wewe. Ndio maana tunaingiza uoga. Mungu, tunaomba tukutegemee wewe, tukutambue na tukutegemee wewe katika maisha yetu, katika changamoto zote ambazo tunapitia, tukuweke wewe mbele. Kristo, tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee, sisi wana Padre Pio tuko kwenye safari na ziwa limechafuka. Tunaomba Kristo atulize ziwa. Naomba Kristo aje kutuokoa. Ziwa la uchumi, ziwa la afya yetu, ziwa la familia zetu, miradi zetu, mambo mengi haiko vizuri. Tunaomba tu Mungu aingilie kati na kutuwekea mambo sawa. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Damu takatifu yake Kristo iendelee kufanya kazi. Tunakataa mabaya, tunakataa kufuatiliwa. Kwenye huu mwaka mpya wa 2023, tunaomba ule ujasiri wa kweli wa kumtumainia na kumtegemea Mungu katika kila jambo. Mungu, naendelea kuachilia baraka katika watoto wako. Waponye mwili na roho, wafungulie njia wana Padre Pio kwenye safari zao zote. Mungu, fika ukawatetee, usiache wasumbuliwe, usiache mipango yao ichafuke, usiache njia zao ziharibike. Mungu, kawafungulie njia na kawafungulie njia kabisa. Roho ya uoga, roho ya uoga tunaomba ukatuondolee. Tusiogope tena, tumtumainie tu Mungu na tumsadiki Mungu katika kila jambo ambalo tunafanya. Mungu, usituache. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Kupitia kwa maombezi ya Padre Pio, Kristo anapojitambulisha kwetu, naomba tusiogope, bali tuendelee kumtumainia, tuendelee kumsadiki na tuendelee kusali. Mama Bikira Maria, wewe uliyembeba Yesu, tuombe hiyo neema ya kutoogopa Yesu anapojitambulisha kwetu, bali tuendelee kumsadiki na kufanya kazi yake. Mungu tulinde na tukinge na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mabaya ya shetani, na muendelee kupata baraka. Kweli msiogope, ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Kila mara Mungu anajitambulisha kwetu, Kristo anajitambulisha kwetu. Tumtumainie kila wakati. Ni Father Aga, asanteni sana.